Alikuwa MCA pale Konyo, si ndio? Wacha nieleze tu, alikuwa MCA Konyo. So nilipopata nafasi ya running mate, nikaketi chini nikajiuliza, watu ya Ruguru wametoa wajumbe mara mbili, wametoa gavana Magutu, wametoa Kirimukuyu, wametoa hii Konyo tangu zamani bado toa mbunge, mpaka watu ya Konyo walikuwa wanapigiwa, wanasomewa na watu wengine wa Mathira wakienda Karatina, hati kazi yao ni kutoa watchman na nini ingine na Gorino. So mimi nikakuwa muungwana, nikasema vile Mungu amenipatia nafasi na niko na ushawishi na watu ya Mathira watanisikiza, nikaomba nyinyi kwa heshima tumsaidie huyu kijana, mkakubali shingo upande. Si mlikuja kuniona mkaniambia hii kijana si mtu mzuri, mkaniambia hii kijana mlikataa baba yake mara tatu, si kijana mzuri. So mimi na ujeuri wangu nikasema hapana, wacha hii kijana apewe. Kufika pale ameamua kuoa, si ndio? Amekuja kwangu kama mzee, kama babake, ameniambia msichana nimepata ni huyu, si ndio? Akataka baraka zangu. So mimi nikamwambia vile umeniambia kiutamaduni unataka baraka zangu na nikuambie kama ni sawa, si unipatie muda nichunguze. Akaniambia chunguza. Nikaitana, nikaitana, nikasema huyu msichana anaitwa Mbeti kutoka Murang'a kwenda ati si msichana, oh, si msichana ni nini mama, eh? Sasa mimi nikamwambia harambee, nikamwambia kwa sababu umekuja kwangu, siwacha nichunguze chunguze kidogo tabia yake, alafu nikuambie then uamu. Nikachunguza, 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 nikaletewa ripoti karibu peji 40, history, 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 history. Nikamuita, nikamwambia historia iko hapa, lakini uamuzi ni wa kwa sababu wewe ndio unaoa, sio mimi. Lakini mimi kama baba nimefanya vile uliniuliza. Hii ripoti soma. Kasoma, mimi naona natoa jasho. Akaniuliza nifanye nini, nikamwambia utaamua. Mimi ni mzazi, sina shida. Ile umependa, mimi nimependa. Akaenda, akaenda. Sasa makosa alifanya, alienda akaambia hii msichana ile ripoti nimempatia. Sasa msichana akanichukia kutoka siku hiyo, lakini nikasema ni sawa. Akasema basi ate shosho. Sasa oh, nikamwambia basi, nikamwambia basi, nikamwambia umeamua eh? Akaniambia nataka unipeleke tukatoe mali. Nikamwambia twende. Unataka nikusaidie? Ndio. Namna gani? Akaniambia lete kiasi. Nikaweka kwa bahasha, nikampatia. Akasema nataka uongee na Kasongo pia akuje. Nikaongea na Kasongo, tukaenda. Ngoja kidogo. Tukaenda pale tukafanya ruracio, nikaongea kama baba yake. Tukaoa huyu mama. Eh? Ati shosho. Sasa tukaenda pale tukakaa hapo usiku mzima. Nilala hapo nikicheza dance na wamama the whole night. Hata huyu reverend aliona mapicha, nilikuta amefura usiku nilipofika. Nilifika saa 10. Hii Wamumbi akafanya mimi ni dance na wamama mpaka karibu asubuhi. Ati ndio nionekane mimi ni baba ya. Nilikuwa nacheza mpaka na Karen Nyamu. Eh? Sasa mimi nitafanya nini?
Wamejaa pale. Wamejaa pale wanawake hawa, huyu mwingine tabia yao inajulikana, lakini mimi nasema oh, haidhuru, wacha tu. Sasa ile maneno iko Kasongo kuamua kunifukuza, Wakalenjin wakasema hatuwezi sign impeachment kabla Wakikuyu kusign. Wajaluo wakasema hatuwezi toa mtu ya mlima bila watu ya mlima kusign. Kasongo akasema Wamumbi mwenyewe mbunge wake ndio atasign kwanza, ndio mjue ya kwamba hata kwao hatakikani. Sasa Wamumbi akaenda akaambia Kasongo, hii mtu amekataliwa nyumbani, hakuna mtu anataka kumuona, wacha tumfukuze. Wamumbi ndiye alisign list number 1. Nasikia bibi yake number 2, yule ambaye nilienda kuleta kutoka Murang'a. Sasa kutoka hapo tumefukuzwa. Wamumbi amejitolea, amesema hii mtu mimi ndio namjua, nisaidie na maaskari, nimwangaishe, nimfukuze kwa mikutano yake yote. Mimi nikienda mkutano Murang'a, Wamumbi anatuma askari wanatupiga. Witima ACK Church pale Othaya, hao askari walichinjiwa busi asubuhi pale Kamunyaka. Beti mwenyewe ndio ako jikoni, Wamumbi ndio anafanya briefing ya askari wakuje waniue. Kufika pale, akina mama wakaomba na watoto wao, askari wakachanganyikiwa. Askari wakasema hatuwezi ua yeye ndani ya kanisa, wacha atoke tumuue nje. Wakatoka. Wamumbi akapiga simu akasema mrudi kanisani, muue ndani ya kanisa. Hao askari kusileki kidogo, tukajificha tukatoroka. Pale Murang'a pahali naitwa Goda, bibi yake akaenda hapo na askari akaumiza akina Methu. Siku naenda Narok, Wamumbi na bibi yake wako hapo, wakaniangaisha mpaka dakika ya mwisho. Hapa Ol Kalou, Wamumbi ameenda hapo na askari, ameua watu wawili, 2 people wamekufa. Hao watoto wamebaki, mimi ndio nawasomesha. Akina mama wameshikwa na nguvu na askari na Wamumbi. Huyu Wamumbi ako na damu ya Wakikuyu, ameua watu wetu. Na mimi niseme juu ya hayo, wacha nimwambie nyinyi, ujue huyu Wamumbi ametuletea shida. Juu ya hayo ameenda ametafuta bibi ya governor anaitwa Mama Kirigo na watoto wake. Wamumbi amewaketisha chini, amesema mimi nataka nipeleke nyinyi kwa Kasongo, amsaidie mkuwe matajiri, muharibie huyu Riggy G jina kwa sababu sifa yake imeenda sana. Unasikia? Sasa Mama Kirigo na watoto wake tatu wakapelekwa na Wamumbi mpaka kwa Kasongo, wakaambiwa sasa mwekelee hii mtu maneno. Nyinyi hakuna mtu najua vile nimechunga familia ya Gachagua. Ndiyo familia haina vita tangu akufe. Mumesikia vita kwa hii familia? Gachagua aligawa mali yake vizuri, akagawia bibi yake Margaret 10%. No, 5%. Huyu Karungaru 5%. Watoto wake nne, Susan 10%, Mercy 10%, Gachagua 10%, Jason 10%. Mamangu late mother Kirigo 5%. Mimi 5%. Lilian ambaye ameaga dunia 4%. The late Wachira 4%. Sister zake kila mtu 1%. Gachagua akaandika will akasema, my brother, mshikane na wakili anaitwa Regeru na mtu anaitwa Mathenge. Hii familia yangu kwa sababu iko mambo mingi, na mimi niko na watoto huko nje na mabibi wengi, na italete balaa, eh? Na mimi sitaki vita, muuze hii mali yo, kila mtu apewe pesa, eh? Lakini Mama Kirigo apewe nyumba moja Lang'ata, Margaret apewe nyumba moja Karen. Mimi nikaambia gavana, hata hii ya Nyeri mpatie. Alikuwa amekataa, nataka iuzwe. Nikamwambia hapana, mpatie tu, kwa sababu nilikaa na yeye hapo, mpatie. Karungaru akapewa nyumba ya Nyeri, Mama Kirigo akapewa Lang'ata, Karungaru akapewa Karen.
Msichana anaitwa Eva akapewa pesa 5% na mtoto yake. Mama mwingine anaitwa Wanjiru akapewa pesa na mtoto yake. Gachagua was a fair man. Si ndio? Si was a fair man. Si aliangalia kila mtu? Hao watu, hii mali yote tukajaribu kuuza, ikakosa mtu ya kununua. Saa ile nimekuwa deputy president, wakakuja kwangu wakasema, tumia hii kiti utafutie watu ya kununua. Nikatafuta watu, hizi vitu yote tukauza, tukagawa pesa. Watoto wako na over 100 million, bibi karibu 60 million kila mtu. Sasa wamekula pesa imeisha. Wamumbi amewatafuta, amesema hii mali yote iliuzwa, Kasongo anaweza rudishia nyinyi muuze tena. Unasikia? Na hii Kasongo kwa sababu ni muongo, anadanganya hawa. Sasa saa ile tumekaa na mawakili, tumeandika report kwa gazeti, Kasongo ameaibika. Amekuta kujua ile mama aliletwa na watoto ndio wameenda na mali ya Gachagua karibu yote. Kila mtu amepata pesa yake, amepata mali yake. Wamumbi ndio mwenye kudanganya Kasongo. Na hii Kasongo ni mtu pia sijui ni mtu aina gani. Ako na watu ya National Intelligence Service. Akipelekewa kitu na wanasiasa kuliko achunguze, anakimbilia kusema, oh, hii mtu amenyang'anya mabibi mali yao, oh, watoto yatima itarudishwa. Kupata report, wamepata mali yao. Mimi nimepata yangu 5% nilipatiwa na my late brother. Kila mtu alipatiwa haki yake. Na Gachagua alitupenda zote. Alipatia mabibi zake, watoto yake, ndugu zake na dada yake. Na hiyo ni haki yake kufanya vile anataka. Si mali ni yake, si ni yeye alitafuta. Ikakwama. Hiyo Wamumbi akarudi huko. Akaenda kwa Kasongo. Akasema hii mtu kwa sababu tumetafutia makosa imekosekana. Hajaiba mali ya mtu, hana kesi, hana chochote. Wacha tutafute maneno mengine ya kumpaka matope. Wakasema iko msichana anaitwa Maureen. Aliuawa na huyu Rigathi. Si ndio? Kuna mtu ajui Maureen hapa? Mama yake si rafiki yetu hapa? Huyu mtoto si mimi nilisomesha? Si mimi nimetafutia kazi kwa MCA? Kuna mtu ajui vile Maureen alikufa? Si huyu Jeridi alinipigia simu akaniambia amepigwa na gari pale. Wamumbi ameenda ameambia Kasongo, oh, huyu Maureen Riggy G aliua. Kasongo hata bila kufikiria, hata bila kusema ichunguzwe, ndio huyo juu ya gari. Oh, kuna watu wameua wasichana sijui nini. Hiyo maneno yote ni ya Wamumbi. Lakini ya muhimu, haya nimetoka hapo kwa sababu alikuwa mbunge wangu, nimemuonesha mambo zangu. Pahali yote nilikuwa nimenunua kashamba namuonesha. Meru namwambia hii shamba nimenunua. Hii ingine nimenunua hapa Kakure nimemuonesha. Hiyo ripoti yote alichukua anapelekea Kasongo. Nilimwamini kama kijana ya nyumbani. Namwambia acha nikuoneshe, niko na kashamba hapa, niko na hii, niko hapa, niko hapa. Hata ingine ni hapa Ilori ameonesha. Sasa ile tu imetuumiza, nilimuonesha pahali watoto yangu wanafanyia biashara. Saa ile nimetoka ameonesha Kasongo. Kevin na Keith wamefukuzwa na GSU. Wamefukuzwa, wamerudi kwa nyumba. Wamenyang'anywa mali yao. So huyu Wamumbi, mimi nasema naomba msamaha kwa sababu mlimchagua kwa sababu yangu. Kweli ama uongo? Katini damu ulilie. Ya muhimu zaidi, ametuaibisha kama watu ya Mathira. Ati watu ya Mathira wamepata kiti ya deputy president. Kiti haijapatikana. Na next kwa hiyo ni kiti ya rais. Ati mjumbe wamechagua ya nyumbani ndio mtu ya kwanza kutoa hii kiti nyumbani iende pahali ingine. Sasa watu wananiuliza, hii watu ya Mathira kwani mnakaa namna gani? Tumeaibika sana kwa sababu ya Wamumbi na Wamatinga. Huyu Wamatinga si nini nimwambia mchague? Si mimi niliuliza nyinyi? Sasa niseme, nataka nimwambia, nimeita kumwambia nyinyi. Nimeita kumwambia nyinyi. Hiyo aibu Kasongo na Wamumbi wametia sisi watu ya Mathira. Tutasafisha. Tutasafisha. Njia ya kusafisha. Huyu Kasongo na Wamumbi walitoa bendera moja kwa gari. Mwaka ujao nitarudi hapa na gari na bendera mbili kama rais wa Jamhuri ya Kenya. And nimeita nyinyi nimwambie, I want to promise you, nataka nimwambie na musikie, Riggy G amekubalika Kenya nzima. Ukienda Masaini hakuna mtu mwingine wanaongea juu yake. Sasa Wakalenjin wa Kipsigis wameniita, walikuwa hapa. Naenda pahali naitwa Emurua Dikirr tarehe 21. Tulikuwa na by election huko. Bila mimi kwenda huko, mtu ya DCP akapata 11,000. Na mimi bado kanyanga huko. Mimi nataka nimhakikishie siasa ya mlima nimemaliza. Nairobi nimemaliza. Ma Nation wa Masai nimemaliza. Nataka nimalize hii ya Kipsigis. Nikimaliza niketi na akina Kalonzo na wengine, tuanze kuulizana nani ataongoza Kenya na ni kwa nini, si ndio? Si iko namna hiyo? Seme mimi nimesanya kura milioni 8 ya Wamasai, ya mlima. Nairobi niko na 1 million. Wamasai 1 million. For Kipsigis 600. Mimi karibu 12 million. So tuongee, tujue nani ataongoza ke. Lakini nataka kumwambia watu ya nyumbani, nyinyi mnishikilie hapa. Mtanishikilia? Mtanishikilia nyumbani? Watu wote wamefika hapa, ndio nilikuwa nataka kupea nyinyi. Wameniambia nisimame kiti ya urais, si ndio? Wameniambia chama ni DCP. Wameniambia wasaliti wote wa jamii waende nyumbani. Yeah? Huyu wa Mumbi asifikize kura 600. What maximum, eh? Gapi? Apate kura 100 kwa kila ward. Si tuko na ward 6? Hapa Ruguru 100, Keremokoyo 100, Konyo 100, Iriaini 100, Karatina 100. Hakuna kitu atapata. Na Wamatinga waende. Ya mwisho, watu ya nyumbani. Hapa nyumbani mnasemaje? Nyumbani mnasemaje? Watu ya nyumbani mnasemaje? Mathira inasemaje? Bas, wacha tutangaze operation Fagia, ya kufagia wasaliti, takataka ya siasa, kasia ya siasa. Harambee! Wasaliti wote, Wilubaro, UDA, Tokonia, Kudagotome, Gati, Komerera, Wamobi, Wamatinga, Mukami, Soprano, Kasongo. Wangapi wanasema tufagie Kasongo, tufagie Kasongo, tufagie Kasongo? Mumeamua? Mumeamua? Naomba watu ya Mathira, aibu wa Mumbi ametuletea kama constituency inaheshimika Kenya, aende nyumbani asubuhi na mapema na asifikishe kura 600. Tumekubaliana? Huyu senata Wamatinga nilimsaidia hapa kupitia kwenu, ametuaibisha kama watu ya Mathira, amefanya tuchekelewe, tuonekane kama sisi ni nongwe, ni watu hatuna akili. Aende asiende? Huyu Kasongo, State Lodge iko hapa Mathira, tumemchagua, tumemsaidia. Alikuwa amefinywa na Uhuru, anatoa makamasi, nikamsaidia tukiwa na nyinyi. Ametudharau, ametutumia vita, ameharibu mali yetu. Lazima aende nyumbani. Aende asiende? Na mimi nauliza, 1992 Moi alitumia pesa hapa, alipata kura 800. 1997 akapata kura 911. Moi hakuua watoto, aliwapatia maziwa. Moi aliua mtoto? Aliua mtoto? Si alipea watoto maziwa? Sasa kama Moi na hakuua mtu, alipata kura 800. Huyu aliua watu wetu Kiambaa, ameua Gen Z, Ametuletea aibu Mathira, mtapatia kura ngapi? Yeah? Hakuna. Mimi nataka niseme isipokuwa Dimaine polling station akuwe na agent wa Mumbi mwenyewe, si anapigia Dimaine polling station? Polling station ingine yote, hata Kasongo asikuwe na agent, si ndio? Kwanza hapa kwangu Sagana Primary School, nikija nikute agent ya Kasongo tutakosana na nyinyi, eh? Wapi watu ya Sagana Primary School? Wapi watu ya Sagana? Watu ya Sagana, tusipate hapa akuwe na agent, na hapa Irori na Karatina. Kwanza kwa soko sitaki kusikia agent wa Kasongo, anyimwe akose agent, si ndio? Ya mwisho wa Mumbi, baada ya kumwaga damu ya watu wa Ol Kalou, ile vita imekuwa Karatina ya kuharibu mali ya watu, si ni Wamumbi anapanga siku yote kuko maandamano, anatuma wakora wanaharibu mali ya watu, and he must be punished on the ballot. Sitaki aulizwe huko nje, wacha yeye na bibi yake wakae watafute mali, lakini siku ya ballot hawa watu tutadili na hawa kwa ballot, si ndio? Si tumekubaliana? Si tumekubaliana? Nitwaiguithania andũ a Mathira hihi wa Mumbi nĩ amũĩ wega inyuĩ, eh? Hihi nĩ amũĩ wega? Niĩ kaĩ nĩ ndĩmũĩ. Rĩu ndĩmũrie atĩrĩrĩ, tondũ Karau kũrarĩ marurumĩ rĩ, Mathĩra nĩ marurumĩ kana nĩ gĩthingithia?